Tuna muhasibu, tuna watu wote ambao wanaweza kutusaidia tufikie malengo, so no worry. Now tumesema ili kutengeneza attention kwenye content zetu mitandaoni, kuna mbinu za kutengeneza hooks. Hooks ni ndoano au kutengeneza attention ili mtu asikilize content yako. Na katika haya mambo yanayotumika kutengeneza attention kwenye content yamekuwa mambo manne makubwa. Jambo la kwanza ni kutumia namba kuonyesha ni muda gani hilo jambo litafanyika au litatokea. Mfano unasema hivi, wewe unafanya masuala ya afya. Unaweza kuambia tu jamani, 10 days to cut 5 kilos ama 10 kilos. Jamani, siku 10 za uhakika za kupunguza kilo 10 mpaka kilo 15. 10 days to lift this up. So the question is how. Watakusikiliza mpaka mwisho. Jamani, hii ni njia mbili mbili za kutunza au kuivaa suti ile ile ambayo umeishaishona mwaka jana na ishaonekana kwenye mitandao. Hii ndio njia tatu za kuivaa tena, lakini isionekane kama ni ile ile. So we'll listen, kwa sababu unaonyesha hatua zitakazofanya jambo lifanikiwe au litokee. Hiyo ni ya kwanza, kutumia namba in terms of siku, in terms of masaa, in terms of hatua. Hizo ni namba. Nasema mfano hatua 5 za siku 4 za kama hivyo. Jambo la pili ambalo linatumika kwenye kutengeneza attention ni kutumia makatazo, maonyo, warnings. La kwanza nasema acha kufanya hili jambo kwa mtoto wako, la sivyo utamtengenezea kitu kinaitwa childhood trauma. Kuna kitu kinaitwa maendeleo binafsi ya mtoto, maendeleo sahihi ya mtoto ile vile. Sasa unapofanya hili jambo unajikuta unamfanya mtoto wako atashindwa kuendesha maisha yake vizuri. Lakini pia ukifanya hili jambo, unaona jambo linavyoweka kwenye mabano, silisemi haraka haraka. Lakini pia ukifanya hili jambo ndio unafanya mtoto anakuwa, utaona kila saa analia, hataki kulala, ukimsemesha mnabishana. Lakini pia ukifanya hili jambo utafanya wewe na mtoto wako mapenzi yapungue. Jambo hili wazazi wengi hawalifahamu. Mbona wanazidi kukutesa? Yaani unatamani kujua jambo gani, mimi nakupeleka tu, unazidi kusikiliza. Na hili jambo wazazi wengi hawafahamu. Lakini pia hata dada zetu wa kazi ni mambo ambayo wanayakosea, wanafanya mara kwa mara. Lakini pia ni jambo ambalo tumekuwa tunaliona la kawaida kabisa. Habari yako jamani. Najua yani ukisikiliza mwanzo you be like, siuseme hilo jambo wewe baba, and I'm keep na kuweka na kuweka na kuweka. So and eventually utaiangalia video yangu yote. Haya mambo nikwambie kwa nini ya muhimu. Kuna kwenye mambo ya matangazo na biashara tunaangaliaga ni kwa muda gani content imeangaliwa. Unajua nyinyi mnapata views kwenye content zenu, lakini jiulize swali, hao walioangalia video yangu wameangalia mpaka mwisho au wameisha katikati? Ndio maana hizi ni muhimu kwa sababu unataka umake sure mtu anaangalia mpaka mwisho akutane na CTA. CTA, call to action, call to action, mwito kwa yule msomaji. Kwa hiyo kufanya hivyo itokee, lazima ujue kucheza na content yako. So cha kwanza, weka onyo. Nimependa vile mlivyochukua ile niliwaambia, anza na mada yako, usianze hi guys, mambo vipi, my name is Vanessa. No, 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 no. Kama handbag yako ukifungua zipu ina goma goma, ndugu yangu, kuna mambo matatu ambayo unakosea. You see, nimeanza na tatizo langu nikachukua katika hizi tips, mambo matatu unakosea. So lazima utasikiliza kwa sababu sijaanza na hey guys, mambo vipi, my name is Vanessa na leo nataka nikwambie kuhusu handbag yako kama inagoma kufungua zipu. You see, you took so long, people won't listen. People won't. Tafuta public speakers wengi watakwambia hivyo. Tafuta watu walosoma sheria, watu walosoma politics, watu walosema wanajuaga. Huwezi kwenda kwa audience ukaanza jamani, mambo vipi, naitwa Mwajuma Luseke, mimi nimekuja mbele. You will take so long. You start by the pain point. Pale pale kwenye maumivu na weka kaa la moto. So they be like, okay, now you introduce yourself baadaye. Kwa hiyo wakati kutengeneza content, you need to grab the attention as quick as possible, kwa sababu watu hawana muda wa kusikiliza, watu wana mambo mengi ya kufanya, so you need to grab that attention at first. Na namna ya kuigrab ile attention nimekuongezea leo, tumia namba. Cha pili, tumia makatazo, onyo, acha mambo haya. Cha pili, epuka haya mambo matatu. Ya tatu, makosa matano, hiyo ni makatazo. Lakini kingine, zungumza na watu, emotion, empathy, jenga ile hisia za kiwanadamu. Kuna hii hali inatokeaga mara kwa mara na kadhalika hivyo. Lakini jambo la mwisho, waonyeshe namna gani, how to, jinsi gani ya namna hiyo. Content yako inakuwa haiboi, watu watashare, lakini pia utakuwa unazungumza na watu wengi sana, na hapo ndo tunaingia kwenye moyo wa mtu wetu, na atatusikiliza kwa makini na atatuelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaongea kitu ambacho they want to hear. Vanessa, kidogo ime make sense?
Mwalimu, nimekuelewa.
Now, kama umenielewa, hebu nipe mfano katika hizi moja. Tumia namba, tumia makatazo, tumia namna gani zungumza na watu. Just try to create content. And let me hear. Au nianze? Kamera,
Jaribu.
roll, action.
Fahamu hatua tatu za kumwondoa adui yako anayekusumbua.
Na iko kwenye biashara yako hiyo.
Kuna na adui eh?
Iko kwenye biashara yako hiyo.
Ndio mwalimu.
Okay. Ehe. Tuanze tena upe fresh, wengine wasikie na wenyewe.
Fahamu hatua tano ambazo najua utajiuliza huyu adui yako ni nani? Kuna adui anakusumbua, anakutesa, anakufanya hauwezi kuwa huru, hauwezi, ukimwona moyo unachukia, unakasirika. Na adui huyo ni stretch marks. Stretch marks. Mwalimu, hapo nashindwa kuendelea kwa kweli.
Ndo shame on you. Ushatupeleka kwenye tumenogewa na wewe umeishiwa cha kusema, tutakubuu. Boo, shu. You need to know how to finish it. Kwa hiyo wakati unatengeneza jamani, haiwi rahisi jamani. I know kuna wengine ni introvert, super super introvert, lakini learn it over time. You need to be flexible when you say it mpaka unakuja kuzoea. Kwa hiyo unaanza kidogo kidogo kwamba kidogo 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 kidogo, then you make up. Ukiona inakusumbua adui, ukiona inakusumbua chukua simu yako.
Ndio.
Ukiona inakusumbua chukua hii. Alafu hivi nyie kwenye kule kwenye nani, kwenye voice recorder mmeweka nini? Humu. Humu ndo una practice.
Tunarekodi content, tunarudia mara 10 10.
Aje,
Yes, kwenye voice record ndo una record, unabonyeza pap afu unaanza. Epuka adui yako na lelelelele. Hapa nimekwama. Futa tena, rekodi tena, rekodi kumaliza, futa, rekodi. Ukishaona sasa hapa I'm almost there. Washa kamera yako sasa. Yeah. And mind you, wakati una develop, unatengeneza content yote, naam,
urudie kidogo hapo.
wakati unafanya mazoezi ya content, tumia voice recorder ya simu yako kuirekodi content yako mpaka mwisho. Angalia unavyo flow. Unavyo flow kwenye content yako kiwepesi kwenye voice itakusaidia wakati unarekodi video inakuwa nyepesi zaidi. Kwa hiyo kama unaona inakuwa mtihani, anza kufanya mazoezi kwenye nini? Kwenye voice note yako. Anza kufanya mazoezi, rekodi, rekodi, rekodi. Uta catch up, utapata nzuri tu ya kuirekodi, utapata vizuri kurekodi. Lakini namba moja, namba mbili, ili kufanya iwe natural, yani kufanya content zako ziwe natural, jitahidi wakati unarekodi kile kitu kisionekane kama umekisoma mahali. Kuna kitu ambacho kama nyinyi sisi tunajifunza kitu kinaitwa neuroscience of marketing. Yona amesikiza neuroscience of marketing. Yona, njoo hapa nikuchange kidogo.
Nipo.
Neuroscience of marketing, Yona, wateja wetu wanaijua kabla sisi hatujaijua. Nakupa mfano. Kuna wakati watu wa maduka ya Kariakoo sana sana ya simu, hichi kitu nimekiona sana ya simu, unakuta mwenye duka kaegemea dukani kwake yuko hivi. Alafu nje ya duka lake kuna mshikaji kavaa miwani, ameshika simu mbili, kachomekea shati lake, amevaa na koti la suti. Wewe ukija, bwana vipi, karibu sana. Karibu karibu. Niambie, unataka simu gani? Sema ah, naangalia angalia tu. Angalia hapo kuna hiyo, kuna Tecno hapo, kuna Itel, kuna Samsung, kuna iPhone. Wewe vipi unalala shusha hizo simu huko juu? Alafu wewe vipi bwana? Anamfokea mwenye duka. Mwenye duka kwa hivi. Ah, ipi sasa? Shusha iPhone huko juu, ipi vipi wewe? Wewe vipi wewe? Watu wanatafuta kazi wanaleta masiara. Anashusha ile simu. Yule mteja anaamini huyu anayesemesha nje ndo mwenye duka. Huyu anamsemesha nje ndo mwenye duka. Kwa hiyo mteja anamgeukia nje, kakangu nipunguzie basi bei. Ha, kichaa kapewa rungu, anakesa. Wewe una shilingi ngapi? Maana simu hizi ni latest. Hizi ndo simu wanatumia kina Mo Dewji, kina Diamond. Wewe unapenda muziki? Eh, unapenda nani? Harmonize. Harmonize juzi kachukua hii simu hii. Kuonyesha picha hii hapa. Simu gani hiyo?
Ndio hizi simu zinatumia mastaa hizi. Wewe unatoa shilingi ngapi? 200,000 haifai, 3.5. 3.5 bwana, hebu rudisha box bwana, hakuna hela. Vipi unatoa shilingi ngapi? 270. 280. Leta mfuko hapo. 280 leta. Nikuongee receipt, nikuongee receipt. Yule wa ndani mwenye duka mpole, kaka kaka anatoa receipt 270. Yule mtu akishaondoka, yule wa pale nje anachukua 270,000, anampa mwenye duka 150,000 au 160,000. Ndio hela yako ulotaka, acha tamaa. Ah. Alafu saa nyingine mtoe maji vipi, nimekuuzia usingeuza wewe mwenyewe umelenda mkalenda mka hivyo bana, muondoka bana. Jamaa anachukua hela yake saa 2 asubuhi, saa 3 au saa 4 kashaingiza hela. Anaenda zake sehemu anachukua mtori au supu. Akimaliza na miwani yake na suti kubwa, unajua na maduka matatu Kariakoo, hana duka hata moja. Anatembea with confidence. Alafu anaangalia kaka kwenye simu saizi, kaka kwenye laptop pale. Anakaa kwenye laptop pale nje na toothpick yake. Anakuangalia unavyokuja, anasoma body language. Anakuangalia unavyokuja, anasoma body language, anasema huyu atakuwa mteja. Eh bana bro, vipi? Shwari, shwari. Kwema?
Mwalimu, hapo unanisema.
Naam. Angoja nikumalizie afu nitakwambia kwa nini nakwambia hichi kitu. Akishamsoma yule mtu, anamleta tena kwenye duka la laptop. Akileta duka la laptop, anamuuzia vile vile. Now, niwaambie kwa nini nimekwambieni wakati unatengeneza content you need to be all in. Wateja wanamsoma muuzaji, confidence yake, maneno yake yameboldi au maneno yake yamefunga funga. Uzuri Trudy huku ni mwanasheria, atakwambieni. Mwanasheria na notes kwenye body language na maneno. Ukianza kusema TV, mimi unajua yani wakati wanakuja wale mimi siku mwacheni dakika 2 tukupe maji ya kunywa. Yaani kwanza wanahisi kama labda atakuwa yuko confident, lakini wanasomaga. Jamani Trudy niongee kama nisije nikaonekana muongo, ni uongo kweli? Mtu anapozungumza na body language uongo. Trudy.
Kweli.
Yes. Kwa hiyo wateja na wao kitu cha kwanza wanachokisoma ni body language na maneno yako yanavyotoka. Umea bold. No, ndio anakuangalia. Kwa hivyo ukiona content zenu hazikuletei wateja, wewe bado unatetemeka kwenye kuzungumza. It's okay, but anza kufanyia kazi ili kutetemeka kupungue. Namba moja. Namba mbili, mwili wako usiwe hivi. Yaani you have to be firm au uwe flexible. Kwa nini? Kwa sababu body language inaonyesha umeelekezwa, umekaribia.